Shakarabababosataribokoria ribashanda rabakuriboshekebosaya ribashanda rabosekerebosikarabayanda kora bababababosetirebakuriabasaya yaka yakarata bayeketaribosaia kora babababababoshekenderebosata ribo shanda rabo saka tarabosaya rabo shaka rabo seketere baba baba bosata riba santa ribo kuria bashanda riba sia koro bobo bobo shaka raba baba riko rabashanda riko rabashanda. Salem, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mfalme. Naamini mahali ulipo ni mzima kabisa wa afya, kwa huruma za Mungu umeamshwa salama. Ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya, siku ambayo imejaa utukufu wake, siku ambayo ina neema yake, siku ambayo ina kibali chake, siku ambayo ina watu wake sahihi. Ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, nasi tutafurahia na kushangilia. Naamini nao utashangilia mahali popote ulipo kwa utukufu wake katika maisha yako. Nakukaribisha siku ya leo katika Morning Mercy. Karibu sana tuweze kuzitia huruma za Mungu asubuhi ya leo, ikiwa ni Ijumaa iliyobeba utukufu, Ijumaa yenye nguvu za Mungu, Ijumaa yenye kibali cha Bwana, Ijumaa yenye mafanikio. Twende tukalitie jina la Bwana asubuhi ya leo na kuziamuru na kuiamuru asubuhi yetu, ili tukaone mkono wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yetu. Mahali popote ulipo, iwe ni Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, Tanzania au nje ya Tanzania, nakukaribisha sana, nakukaribisha sana, na naamini kwa huruma za Mungu, Mungu anaenda kutenda mambo makubwa siku ya leo. Na kabla tujaenda mbali, tunaenda kumshukuru Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu mahali ulipo, kumshukuru Mungu kwa kadiri ya wingi wa fadhili zake, wema wake. Umwambie Mungu asante. Zaburi ya 105 mstari wa kwanza anasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake. Kwa hivyo tukamshukuru Mungu na kumwambia Mungu, tunalitia jina lako hata siku ya leo tena. Tunaomba neema yako na huruma zako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki asubuhi ya leo, tunasema asante kwa wingi wa fadhili zako, asante kwa wingi wa huruma zako, asante kwa pendo lako, asante kwa jinsi vile unatuwazia mawazo mema sawasawa na neno lako, kwamba wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo ya amani. Asante kwa sababu unatuwazia mawazo ya amani, mawazo ya ushindi, mawazo ya kibali, mawazo ya kutufanya tuwe watu wakuu, mawazo ya kutuimarisha, mawazo ya kutufikisha katika hatima zetu. Tunakubariki Mungu wetu kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa kututunza kila siku itapo leo. Japokuwa adui anasimama kinyume nasi, lakini bado tunazidi kuona wema wako na huruma zako zikiongea kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu hupendi watoto wako tuangamie wala kupotea, hupendi adui atutese wala kuharibu maisha yetu. Ndio maana huruma zako zipo kutusaidia. Nasi asubuhi ya leo tunakabidhi maisha yetu, tunakabidhi kazi zetu mikononi mwako, e Bwana. Uende ukaonekane wewe kwa huruma zako, ukatusaidia na kututetea na kutupa ushindi zaidi na zaidi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya familia zetu, nyumba zetu na kazi zetu na mipango yetu, kwa maana Bwana, kwa mawazo yako mazuri unaenda kutupa kushinda, unaenda kutupa kuneemeka, unaenda kutupa kibali, na Ijumaa ya leo tutauona utukufu wako kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali ulipo itikia amen, amen. Haleluya, haleluya. Mahali ulipo Itikia amen ya ushindi, na uwepo wa Mungu upo mahali hapo hapo ulipo. Uwepo wa Mungu upo pamoja na wewe hapo hapo ulipo. Bado tukiwa tunaendelea na kumalizia somo letu siku ya leo lenye kichwa kinachosema Bwana niangazie nuru ya uso wako. Bwana niangazie nuru ya uso wako. Nuru ya uso wa Bwana ituangazie hata katika Ijumaa ya leo, tuangazie ndani ya weekend hii yote. Nuru ya uso wa Bwana ikawe pamoja nasi kutusaidia, kututetea na kutupatia ushindi. Na andiko letu la msingi limekuwa linatoka katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 mstari ule wa 25. Anasema Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Kwa hivyo tunaamini kabisa tunaenda kumwambia Mungu asubuhi ya leo atuangazie nuru ya uso wake na kutufadhili, maana tunahitaji nuru ya uso wa Mungu ili itupe kushinda zaidi, ili itupe kibali zaidi, itupe kuneemeka zaidi katika roho na katika mwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mahali ulipoendelea kutangaza na kumwambia Mungu kwa imani kwamba Bwana, nuru ya uso wako iniangazie, niangazie nuru ya uso wako siku ya leo. Natamani kuona ushindi, natamani kuona kibali, niangazie nuru ya uso wako, na nuru ya uso wa Bwana itakuangazia kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu yeye yupo kutupea nuru yake itakayotupatia ushindi. Yeye yupo kutembea na sisi kwenye kila hatua. Yeye yupo kutuimarisha, yeye yupo kutupigania na kila hila za adui. Kwa hivyo mahali popote ulipo, endelea kukiri ushindi, endelea kukiri neno la Bwana, na utaona neno likivaa mwili katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo mahali ulipo, nataka tukatafakari neno la Mungu ambalo ameweka ndani yangu. Na neno hilo linatoka katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza mstari ule wa 5. Sura ya kwanza mstari ule wa 5, Biblia inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza, halikuiweza nuru. Nuru ya Mungu ina nguvu zaidi ya giza la shetani. Nuru ya Mungu ina uwezo, na ndio maana tunaposema Bwana atuangazie nuru ya uso wake, kutoka katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 mstari wa 25, maana yake anapotuangazia nuru ya uso wake giza linaondoka. Anasema nayo nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuiweza. Ijumaa ya leo tunahitaji nuru ing'ae kwenye maisha yetu ya kila siku, maisha yetu kwenye kazi, kwenye biashara, asubuhi ya leo, na hata katika karama na vipawa vyetu, bado tunahitaji nuru ya Bwana ing'ae kwenye maisha yetu. Nuru ya uso wa Bwana inapong'aa, giza lazima linaondoka. Anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuweza. Ni nini nataka utambue siku ya leo ya kwamba nuru ya uso wa Bwana inapomwangazia mtu inaleta uzima, inaleta uzima, inaleta uzima. Mahali kulikuwa kuna roho za umfu zitaondoka na uzima utaingia. Maana sema nayo nuru yang'aa gizani, nuru yang'aa gizani, nalo giza halikuweza. Giza linasababisha mapooza, giza linasababisha utasa, giza linasababisha kukataliwa, giza linasababisha mambo mabaya yote. Lakini nuru inapoangaza, cha kwanza inaleta uzima kwenye maisha ya huyu mtu, inaachilia uzima, inaachilia uzima. Na uzima unapoingia, yale mambo yaliyokuwa yamekufa yanaanza kuchipuka. Hata kama karama yako ilikuwa imekandamizwa, inazuiwa isitende kazi, unaanza kuona nuru inaanza kudhihirika ndani yako na karama inaanza kupata mpenyo.
Ulikuwa hauoni vizuri, ulikuwa husikii, unaanza kuona vitu vinaanza kuja clear mbele yako, kwa sababu nuru imeng'aa gizani mahali palipokuwa na giza. Tunatambua kwamba shetani ana vita kubwa na watoto wa Mungu. Shetani ana vita kubwa na wale walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Shetani ana vita kubwa na wale ambao ni mbegu ya Mungu. Kwa hiyo yupo kuhakikisha wanakaa kwenye giza, yupo kuhakikisha anaachilia giza kwenye maisha yake pale tu anapompea nafasi, pale tu anapofungua mlango. Lakini bado tunatambua kwamba nuru ya uso wa Bwana au nuru ya Bwana mwenyewe ipo kutufanya tuamke tena, tuinuke tena, tutembee kwenye ushindi tena, tutembee kwenye kibali tena. Yale yaliyokufa yaamke kwenye maisha yetu, yauishwe na yaanze kudhihirika tena. Tazama, kuna watoto wengi wa Mungu ambao wako, lakini unashangaa vitu vyao vimekufa ndani yao. Unashangaa vipawa vimekufa, karama zimekufa, nguvu na uwezo wa kuzalisha vitu vya kimungu haipo. Kwa nini? Kwa sababu adui ameachilia giza. Adui ameachilia giza. Pale walimpa nafasi, adui akaacha giza, na alipoacha giza, vitu vya kimungu vikaanza kufa. Hata ule uwezo wa kimaombi, uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufanya vitu vikaonekana unaondoka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya giza. Lakini anasema nayo nuru inang'aa gizani. Nayo nuru inang'aa gizani. Giza likiingia kwenye maisha ya mtu, maana yake ni roho ya mauti ipo kwa huyo mtu. Roho ya umfu ipo kwa huyo mtu. Kwa hiyo hakutakuwa na uzima ndani yake. Lakini nuru inapong'aa, maana yake uzima unaingia na kuanza kuchipusha vitu na kuanza kuuisha mambo mbalimbali ndani ya maisha ya huyu mtu katika jina la Yesu. Anasema nuru yang'aa gizani. Hii nuru ni uzima, na uzima unapoingia kwenye maisha ya huyu mtu haitakuwa tu kwenye maisha ya kiroho, maana yake ita-affect mpaka maisha ya kimwili. Nuru itaanza kuaffect mpaka maisha ya kimwili. Ule uzima wa Mungu utaanza kudhihirika, kwa sababu nuru ni uzima, nuru ni uzima, nuru ni uzima. Kwa hiyo kama nuru ni uzima, giza linaondoka, nuru inaanza kufanya kazi kwenye maisha ya huyu mtu, na huyu mtu anaanza kuona mpenyo kwenye huduma, anaanza kuona mpenyo kwenye kibali. Kuna watu wako tayari wana huduma, lakini kuna giza kwa sababu ya kufungua mlango. Adui akapitisha giza lake, adui akapitisha giza lake, na linaishi humo ndani ya huyo mtu mwenye huduma, linaishi humo ndani ya huyo mtu mwenye kipawa, linaishi ndani ya huyo mtu anayesema mimi ni mchungaji, ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti. Giza linakuwepo ndani, na ndio maana unakuta kuna vitu haviendelei kuzalika. Mungu anataka anapoweka kipawa ndani ya mtu, basi mambo yazalike kila siku kwa sababu ya ule uzima, kwa sababu nature ya uzima ni kuzaa. Nature ya uzima ni kuzaa. Watoto wa Mungu lazima vitu vizalike, vichipuke, iwe ni kwenye karama, kwenye kipawa, kwenye biashara, kwenye engo yoyote ambayo Mungu amekupea, engo yoyote ambayo Mungu amekupatia hiyo neema, lazima nuru ya uzima iangaze ndani yako. Kwa hiyo siku ya leo, sababu ya neno ambalo tumetembea nalo wiki nzima katika kitabu kile cha Hesabu ile sura 6 mstari wa 25, anasema kwamba Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunamwambia Mungu, nuru yako ing'ae kwenye maisha yetu, nuru ing'ae kwenye karama. Tuanze kuona karama zikidhihirika. Tusiwe tuna karama maneno, tusiwe tuna karama jina. Nina karama lakini isiyofanya kazi, nina kipawa lakini kisichofanya kazi, nina ujuzi ambao Mungu amenipa lakini usiofanya kazi. Hapana, vinahitajika vizae, vidhihirike, vionekane, mpenyo uwepo, iwe katika ofisi, iwe katika biashara, iwe katika chochote, iwe katika kazi ya mikono yako. Kile ambacho Bwana amekubarikia basi kikazae na kuleta matunda. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile nuru ya uzima ambayo inakuangazia, nuru ambayo inashinda giza, nuru ambayo inashinda giza la wachawi, nuru ambayo inashinda giza la mapepo, nuru ambayo inashinda giza la hao wanaokuchukia. Nuru ya Mungu iangaze kwenye maisha yako, iangaze kwenye maisha yako. Nuru ya uso wa Mungu huleta mafanikio, huleta ustawi kwenye maisha ya mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mahali palikuwa na giza huwa nuru katika huduma, kunakuwa na nuru katika kipawa, kunakuwa na nuru Katika kazi kunakuwa na nuru. Nasi tunahitaji siku ya leo Mungu atuangazie nuru ya uso wake, na giza liondoke kwenye maisha yetu. Nuru hurejesha, nuru hurejesha, nuru hurejesha, hurejesha. Nuru ya Bwana inapoangaza, anasema nuru ya ng'aa. Nuru iking'aa kwenye maisha yako hurejesha yale yaliyokuwa yamepotea, yale yaliyokuwa yameibiwa, yale yaliyokuwa yamefishwa. Kunakuwa kuna nguvu ya urejesho kwenye maisha ya huyu mtu, huleta uponyaji kwenye maisha ya huyu mtu, hurudisha mahusiano kwenye maisha ya huyu mtu, mahusiano kati ya Mungu na mtu. Huyu mtu nuru ikimwangazia katika kuendelea kumtafuta Mungu, mahusiano yake atarudi kuwa na Mungu, atarudi kuwa na mahusiano na Mungu, na hata mahusiano yake ya nje yataimarika kwa sababu ya nuru ya Kristo kumwangazia. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 21, Zaburi ile sura ya 21, Zaburi ile sura ya 21 na ule mstari wa 6. Zaburi sura ya 21 na ule mstari wa 6. Biblia inasema maana umemfanya kuwa baraka za milele. Manake nuru ya Bwana inapoangaza, anasema nayo nuru ya ng'aa gizani. Nuru inapoangaza, maana yake baraka zitaanza kuonekana. Baraka zitaanza kuonekana. Baraka zitaonekana kwenye maisha yako. Baraka zitaonekana kwenye maisha yako. Baraka zitaanzia rohoni na zitadhihirika kwenye kila eneo la maisha yako. Haleluya. Nuru huleta uwepo wa Mungu. Nuru inaleta uwepo wa Mungu. Nuru inaleta uwepo wa Mungu. Mahali palikuwa pana giza la shetani likiondoka kwa sababu ya nuru, basi uwepo wa Mungu unakuwa unadhihirika kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu unakuwa kwenye maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ile sura ya 27 mstari wa kwanza anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Maana yake uwepo wa Mungu unapokuwa juu yako, uwepo wa Mungu unapokuzingira, uwepo wa Mungu unapokufunika, hakuna chochote kitakachokutisha, hakuna chochote kitakachokuzuru. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu umekufunika. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Huwezi kuwa na hofu ndani yako. Hautakuwa na hofu kwenye biashara, hautakuwa na hofu kwenye kazi, hautakuwa na hofu kwenye hiyo miradi yako, hautakuwa na hofu kwenye kila eneo la maisha yako, iwe kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu upo hapo na wewe, kwa sababu ya ile nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana inasababisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Nuru ya Bwana inasababisha uwepo wa Mungu, au inaleta uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, au inazalisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Hiyo nuru ya Bwana ambayo itang'aa kwenye maisha yako, inang'aa ndani ya roho yako, inaleta madhiriko katika ulimwengu wa mwili. Nuru ya Mungu huleta nguvu, inaleta nguvu. Nuru inapoangaza kwenye maisha yako, anasema nayo nuru yang'aa gizani. Inapoangaza nuru kwenye maisha yako, kuna nguvu ya Mungu inaanza kudhihirika kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu inaanza kudhihirika kwenye maisha yako. Nawe unahitaji nguvu katika maisha haya tulionayo. Nguvu ya Mungu unahitaji sana, unahitaji sana. Lakini hiyo nguvu ya Mungu mpaka nuru iangaze juu ya maisha yako, hiyo nguvu itadhihirika kwenye maisha yako. Ile Zaburi ya 105 mstari wa 4. Biblia inasema ya kwamba Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Utafuteni uso wake siku zote. Unapoutafuta uso wake, kama ambavyo tumesema nuru ya uso wa Bwana ituangazie. Unapoutafuta uso wa Mungu siku zote kwenye maisha yako, nguvu ya Mungu itakuwa sehemu yako. Nguvu ya Mungu itadhihirika kwenye maisha yako. Nguvu ya Mungu ikiwa kwenye maisha yako, adui hatakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Adui hatakuwa na nguvu kwenye familia yako. Adui hatakuwa na nguvu kwenye kazi ya mikono yako. Adui hatakuwa na nguvu kwenye mipango yako. Adui hatakuwa na nguvu kwenye mipango yako au katika maono yako au katika ndoto zako, kwa sababu umeutafuta uso wa Mungu, na uso wa Mungu unapokuangazia ni nuru yake inakuangazia, na nuru yake inapokuangazia nguvu ya Mungu inakuatamia, Linakuatamia. Hautakuwa mkiwa, hautakuwa mpweke, hautakuwa peke yako, kwa sababu nguvu ya Mungu ipo juu yako. Nguvu ya Mungu ipo pamoja na wewe. Kwa hivyo hupaswi kuogopa. Ijumaa ya leo tunahitaji nuru ya Mungu iangaze kwenye maisha yetu, iangaze kwenye biashara, iangaze kwenye yale mambo yote tunaenda kuyafanya siku ya leo. Nuru ya Mungu ikaangaze, nuru ya Mungu ikaangaze na giza likaondoke. Mahali palikuwa pana giza, kwa nuru ya Mungu kutuangazia, basi giza litoweke. Mahali tulikuwa hatuoni faida, maana yake pana giza. Sasa tunahitaji nuru ya Mungu iangaze ili giza liondoke, tuanze kuona faida. Mahali palikuwa hapazai. Kuna mtu kabisa unafanya biashara lakini unaona hii biashara haikufaidii chochote. Yaani unafanya tu kwa sababu ya mazoea. Kuna mtu anafanya biashara kwa sababu tu ya mazoea, ameshazoea kufanya hiyo biashara, lakini anaona kabisa haimpi chochote. Zaidi hapo anapata hela ya kula na hela ya kulipia labda ni kodi au ya kuendesha maisha yake, lakini hawezi akafanya mambo makubwa. Kwa hiyo anajikuta anafanya tu. Kwa nini? Kuna giza liko hapo linazuia usiongezeke, linazuia usizae, kwa sababu giza likiwa kwenye maisha yako hauwezi kuongezeka katika eneo lolote, hauwezi kuzidi katika eneo lolote, hauwezi kuzaa katika eneo lolote. Giza linapokuwa sehemu ya maisha yako, giza linapokuwa limeatamia maisha yako, hauwezi kufanikiwa. Lakini nuru ikiangaza, giza linakimbia, giza litatafuta njia. Na siku ya leo tunaambia giza litafute njia, giza litafute njia kwenye biashara yako, giza litafute njia kwenye kazi yako, giza litafute njia kwenye uchumi wako, giza litafute njia kwenye karama yako, giza litafute njia kwenye huduma yako, giza litafute njia kwenye mahusiano yako wewe na Mungu. Litafute njia ili wewe uwe huru kupitia nuru ya Bwana. Nuru ya Bwana ikuangazie na uwe huru. Ulikuwa huwezi kuomba, nuru ya Bwana iangaze na giza liondoke na uanze kuweza kuomba. Huwezi kusoma neno, ukishika tu Biblia unaanza kusinzia, usingizi unakuja. Ukisema tunataka kuomba, ni kama unaambiwa sasa hivi, sasa shika simu uanze kuperuzi. Ukishika simu hautalala, utaperuzi hata masaa 5. Lakini once umesema nataka kuomba, nataka kusoma neno, usingizi unakuja, uzito unakuja. Ni giza hilo liko kwenye maisha yako, halitaki upate mpenyo, halitaki ukue, halitaki uongezeke, halitaki uzidi. Lakini siku ya leo tutaamuru hilo giza litafute njia, hilo giza likuachilie na litafute mahali pa kwenda, ili wewe nuru itawale. Mtoto wa Mungu, nuru ya Mungu ndani yako ndio inazalisha na kuifanya ile karama ndani yako ikue siku hata siku, iongezeke siku hata siku, iendelee kujifunua siku hata siku. Kuna mtu umeishia tu kuota kwenye ndoto, unaota lakini sawa, unaota vinadhirika, lakini inawezekana kabisa Mungu amekupangia au amekupa neema ya wewe kuona, kuwa muonaji, ya wewe kufanya mambo makubwa. Sasa utajipata giza linakuwekea mipaka, kwa sababu giza humwekea mtu mipaka. Huyu mtu aliyekuwa anaona, alafu sasa hivi anasema sasa hivi sioni, ninaota tu. Giza limemwekea mipaka. Giza limemwekea mipaka na kumrudisha kwenye ndoto tu. Kumbe Mungu alitaka uwe unaona, kumbe Mungu alitaka uwe unasikia, lakini sasa hivi ni mpaka ulale ndio usikie, ni mpaka ulale tena unabahatisha bahatisha tu, ni bahati bahati tu kukuijilia ndoto ukakumbuka. Hukumbuki kwa sababu giza limekuwekea mipaka. Giza kwa sababu linatawala kwenye maisha yako, limekuwekea mipaka. Kuna vitu hauwezi kuviona, yale uliokuwa unayaona waziwazi huyaoni tena. Umebaki na story. Kuna mtu una story, umebaki na story ya kwamba nilikuwaga ninaona, lakini sasa hivi kwa nini huoni? Kwa nini huoni? Giza liko kwenye maisha yako. Giza linatakiwa liondoke, na ndio maana tunatakiwa kumwambia Bwana, nuru ya uso wako ituangazie. Giza liondoke ili uone tena. Giza liondoke ili uone tena. Nilikuwa nasikia sana, yaani nilikuwa namsikia Mungu sana, sasa hivi lakini sisikii. Kwa nini usikii? Giza limeingia kwenye maisha yako, umeshindwa. Kuna mahali ulimpa shetani nafasi Giza limeingia kwenye maisha yako, ndio maana umepoteza uwezo wa kusikia, umepoteza uwezo wa kuona, umepoteza uwezo wa kusoma, umepoteza uwezo wa kuomba, umepoteza uwezo wa kufanya mambo ya kimungu, umepoteza uwezo wa kufikiri na kufanya mambo makubwa. Zamani ulikuwa unawaza, una idea nyingi, lakini zote zimekufa, zote zimepotea. Kwa nini? Giza limeharibu hatima yako, giza limechafua safari yako, giza limechafua maono yako, huoni tena. Lakini asubuhi ya leo tunaenda kuamuru hilo giza litafute njia, litafute njia, litafute njia kwenye maisha yako. Na wewe utasema, giza, tafuta njia kwenye maisha yangu. Popote ulipo, jificha kwenye maisha yangu, tafuta njia na uondoke, uachilie maisha yangu. Giza, tafuta njia uondoke kwenye maisha yangu. Tafuta njia uondoke kwenye biashara yangu. Tafuta njia uondoke kwenye karama yangu. Tafuta njia uondoke kwenye kipawa changu. Tafuta njia uondoke kwenye ndoa yangu. Tafuta njia uondoke kwenye mahusiano yangu. Lazima giza liondoke kwenye maisha yako, na lazima litafute njia. Lina macho, linajua mahali pa kwenda, lazima litafute kwa kwenda, na wewe utembee katika nuru ya Kristo. Anasema nuru yang'aa gizani, nuru yang'aa gizani. Unahitaji nuru ing'ae kwenye maisha yako. Unatamani ndani yako uwe na mahusiano na Mungu, unatamani umtumikie Mungu, lakini kuna vitu unaona vina kudrag nyuma, vinakurudisha nyuma. Maana yake kuna giza ambalo halitaki upige hatua, halitaki umtumikie Mungu, halitaki utembee na Mungu. Kuna giza ambalo linakurudisha nyuma. Lakini asubuhi ya leo amini ya kwamba Mungu anaweza kukurudishia, maana nuru inapoangaza urejesho hutokea, urejesho hutokea. Unahitaji urejesho kwenye maisha yako kwa kupitia nuru ya Bwana ambayo itaondoa giza. Urejesho ufanyike kwenye maisha yako. Amini ya kwamba Mungu anaweza, na simama katika nafasi, simama katika nafasi, alafu uone jinsi ambavyo nuru itaingia kazini na giza litatafuta njia ya kuondoka kwenye maisha yako. Simama kwenye nafasi, acha kuwa tegemezi wa kusubiri mpaka niombewe, niwekewe mkono. Unatamani kufika mbali, unatamani kumtumikia Mungu, unatamani kusimama kufanya mambo makubwa, kujenga ufalme wa Mungu kupitia kazi yako, kupitia biashara yako. Simama kwa imani, simama kwenye nafasi yako, alafu mwambie Mungu, nahitaji nuru ya uso wako niangazie, nuru iangaze kwenye maisha yangu na giza liondoke kwenye maisha yangu. Utaona giza linaondoka kwenye maisha yako, utaanza kuona mpenyo, mpenyo kimaombi, mpenyo katika kusoma, mpenyo katika kutafakari, mpenyo katika kila eneo la maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema nuru inang'aa gizani, nuru inang'aa gizani, na wala giza halikuweza, wala giza halikuweza. Siku ya leo giza lazima lishindwe kwenye maisha yako, lazima liondoke kwenye maisha yako, lazima liachilie nafsi yako, lazima liachilie mwili wako, lazima liachilie kila kitu chako katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda rabasaya. Nataka twende mbele za Mungu sahihi, twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, wewe ni nuru, Mungu wa huruma, Mungu wa rehema, wewe ni nuru, wewe ni nuru, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu. Wewe ni nuru, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu na giza liondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Omba mahali ulipo. Korabashakarabababoria rikeremoshanda rabakuria rabashanda. Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, wewe ni wa rehema, wewe ni nuru. Nuru yako iangaze kwenye maisha yetu, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu, nuru yako iangaze na kuondoa giza, e Bwana. Nuru yako iangaze na kuondoa giza, e Bwana, giza linalonikwamisha, giza linalozuia safari yangu, giza linalozuia nisipige hatua, giza linalozuia nisifanikiwe. E Bwana, wewe ni nuru, wewe ni nuru. Nuru yako iangaze kwenye maisha yangu na giza litafute njia na mahali pa kwenda katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa huruma, nuru yako iangaze kwenye maisha yangu na giza liondoke kwenye maisha yangu, giza liondoke kwenye kazi ya mikono yangu, giza liondoke kwenye biashara yangu, giza liondoke kwenye kipawa changu, katika jina la Yesu Kristo. Ilo giza linalozuia nisipige hatua, ilo giza linalozuia nisifanye biashara vizuri, ilo giza linalozuia mafanikio yangu kwenye kazi, kwenye ndoa, giza liondoke. Achilia nuru yako ndani yangu, achilia nuru yako iangaze, nuru yako iangaze, nuru yako iangaze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako iangaze, nuru yako iangaze katika roho na katika mwili, nuru yako iangaze kwenye nafsi na katika mwili, nuru yako iangaze, giza liondoke katika jina la Yesu. Giza liondoke, liondoke ndani yangu, liondoke kwenye maisha yangu, liondoke kwenye kazi ya mikono yangu, liondoke kila eneo ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako iangaze, e Bwana, nuru yako idhihirike kwangu, nuru yako ionekane kwangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nuru yako iangaze nitoke gizani, nuru yako iangaze nitoke kwenye giza, nuru yako iangaze nitoke kwenye giza, giza la umasikini, giza la umasikini, giza la utasa, giza la kushindwa, giza la kukataliwa. Nuru yako iangaze, e Bwana. Karabashaka rababababosata korabashanda rabasaya, nuru yako iangaze, giza liondoke, giza la umasikini, giza la kushindwa, giza linalofanya nisionekane, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru yako nionekane tena, kwa nuru yako nionekane tena, kwa nuru yako niwe na kibali tena, kwa nuru yako niinuke tena, kwa nuru yako nifanikiwe tena, kwa nuru yako nisimame tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru yako nikumbukwe tena, kwa jina la Yesu Kristo. Umesema nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuliweza, giza halikuliweza, giza halikuweza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Giza tafuta njia, ondoka kwenye maisha yangu, ondoka kwenye karama yangu, ondoka kwenye biashara yangu, ondoka kwenye ndoa yangu, ondoka kwenye afya yangu. Giza ondoka katika jina la Yesu Kristo. Giza toweka, giza toweka, toweka kwenye maisha yangu, toweka kwenye biashara yangu, toweka kwenye nyumba yangu, toweka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Giza toweka, giza toweka, giza toweka, toweka katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda ribokoria ropo sakatarita mayaka erata payaka ribasaya ribo shanda ribasaya, katika jina la Yesu Kristo. Na amuru giza toweka, giza toweka, giza toweka, giza toweka, toweka ndani yangu, toweka kwenye maisha yangu, toweka kwenye maisha yangu, toweka kwenye kazi yangu, toweka kwenye ndoa yangu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwenye karama yangu, toweka kwa jina la Yesu. Karabashakaribasaya Ropokoria bashende ribasia rapa seketariamanda ropa katayamanda reketoparianama o rapa kuria bashanda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza la umasikini toweka, giza la utasa toweka, giza la kushindwa toweka, giza linalonifanya nisikumbukwe toweka, giza linaloua vitu vyangu toweka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Korabashakaribasaya, mahali ulipo amuru giza liondoke, liondoke kwenye maisha yako, liondoke kwenye karama yako, liondoke kwenye kila eneo ya maisha yako. Natangaza nuru, nuru iingie ndani yako, nuru ikuangazie, nuru iletayo uzima, nuru iletayo mafanikio, nuru iletayo kibali, nuru iletayo kuinuka tena, nuru iletayo faida, katika jina la Yesu Kristo. Nuru na iangaze, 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 iangaze kwenye biashara, iangaze kwenye kazi, iangaze kwenye mahusiano, iangaze kwenye kazi ya mikono yako, iangaze mahali pako pa biashara, katika jina la Yesu Kristo. Nuru na iangaze, nuru na iangaze, nuru na iangaze, nuru na iangaze, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Na mahali uliposema amen, tunaenda kumwambia Mungu, kwa nuru yako, kwa nuru yako ya uzima, magonjwa yakaondoke ndani yangu. Wewe ambaye uliye dhaifu, wewe ambaye una utasa, utasa ukaondoke ndani yangu. Kwa nuru yako e Bwana, giza liondoke, utasa uondoke, kukataliwa kuondoke. Unapoona una hali ya kukataliwa, manake ndani yako kuna giza, ndani yako kuna giza. Unapoona hupati kibali, ndani yako kuna giza. Kwa nakumwambia Mungu, kwa nuru ya uso wako, giza la magonjwa liniachie, giza la umasikini liniachilie katika jina la Yesu Kristo. Giza la kukataliwa liondoke, giza la kushindwa liondoke, giza linalofanya nisimame mahali pamoja liondoke, giza linalozuia nisipige hatua liondoke katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya Bwana, kwa nuru ya Kristo, giza litoweke, giza toweka. Kwa nuru ya Kristo nianze kuonekana, nikumbukwe mahali nilisahaulika, nionekane kwenye interview, nionekane kwenye ofisi yangu, nionekane na wateja kwenye biashara yangu. Kwa nuru ya Kristo, kwa nuru ya Kristo nianze kuonekana sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Giza la utasa kwenye ndoa liondoke ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Giza la utasa kwenye kazi ya mikono yangu liondoke saa hii katika jina la Yesu Kristo. Giza la umasikini kwenye maisha yangu liondoke saa hii katika jina la Yesu. Giza la kushindwa kwenye uchumi kwenye maisha yangu liondoke saa hii katika jina la Yesu. Korabashaka, giza la ufukara liondoke sahi katika jina la Yesu, liondoke sahi katika jina la Yesu, litoke ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Nuru ianze kuangaza, nuru ianze kuangaza, nuru ianze kuangaza, nuru iangaze, nuru iangaze, nuru iangaze kwenye kila eneo la maisha yangu. Nuru iangaze siku ya leo, nuru iangaze siku ya leo, nuru iangaze mahali popote ninakanyaga, nuru iangaze mahali popote ninatembea, nuru iangaze mahali popote ninaongea, nuru iangaze mahali popote, nuru inimurikie. Ninapokuwa ofisini, nuru inimurikie, nuru iniangazie kwenye biashara, nuru iniangazie. Tangaza ya kwamba siku ya leo nuru iangaze kwenye kila eneo, mahali popote. Niwapo barabarani, nuru iangaze. Niwapo nimekaa ofisini, nuru iangaze. Niwapo naongea na watu, nuru iangaze. Kwenye biashara, nuru iangaze. Kwenye kila eneo ya maisha yangu, siku ya leo nuru ya Kristo ikaniangazie, nuru ya Kristo ikaniangazie, nuru ya Kristo ikaniangazie, nuru ya Kristo ikanimulikie, nikaonekane, nikawe na kibali, nikakubalike, nikapate upendeleo katika jina la Yesu Kristo. Nikapendelewe katika jina la Yesu, nikasaidiwe katika jina la Yesu. Kibali kikanitambulishe kwa nuru ya Yesu Kristo. Kibali kinitambulishe, kinipe kuonekana, kinipe kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Nikatendewe mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya Yesu, kwa nuru yako Bwana, nikatendewe mema siku ya leo, nikatendewe mema siku ya leo, nikatendewe mema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Tangaza, ninaenda kuonekana siku ya leo. Ninaonekana kwa watu sahihi, ninaonekana kwa watu sahihi, kwa wateja sahihi, ninaonekana kila eneo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya Bwana uponyaji uingie kwenye mifupa yako, nuru iangaze kwenye mifupa yako, giza la magonjwa liondoke. Nuru iangaze ndani yako, giza la magonjwa liondoke. Haijalishi ugonjwa gani unakusumbua, wacha nuru iangaze ndani yako, Na giza la magonjwa liondoke, giza la hayo mateso liondoke katika jina la Yesu Kristo, liondoke ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Hautatembea kwenye hiyo hali ya mateso tena. Kwa nuru ya Kristo uwe mzima sasa katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni dhaifu, uwe mzima katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, uwe ni mzima katika jina la Yesu. Uwe ni mzima katika jina la Yesu. Uwe ni mzima katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Ninakutangazia kama kinywa cha Bwana siku ya leo, nenda kapokea upendeleo machoni pa wakuu, machoni pa bosi wako, machoni pa watu ambao umekubaliana nao kukutana nao siku ya leo kwa ajili ya jambo jema ambalo unatamani lizalike. Nenda kakubalike, nenda kapokea upendeleo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nuru ya Yesu Kristo. Siku ya leo ushindi ni sehemu yako. Ushindi ni sehemu yako. Kwa nuru ya Kristo hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Ninakuombea wewe mwenye karama ambaye ilianza kufanya kazi lakini ikazimishwa. Kwa nuru ya Yesu Kristo nakutangazia kama kinywa cha Bwana, karama yako ipokee nguvu, ianze tena kudhihirika, ianze tena kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. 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 Wewe uliokuwa huwezi kuomba, kwa nuru ya Yesu Kristo ing'ae mahali ulipo, uweze kuomba tena katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, nguvu ya kutafakari, nguvu ya kusoma neno. Hautakaa katika hali ya utasa na mapooza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Korabashanda. Korabashanda. Huruma za Mungu zitembee na wewe wiki nzima, zikuhifadhi wiki nzima, zikuhifadhi hizi siku ambazo zimebakia kumaliza wiki. Huruma za Mungu zitembee na wewe, ulindwe, utetewe, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, uwe salama katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa falme. Na mahali uliposema amen, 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 amen. Nuru ya Kristo inaangaza sasa hivi kwako. Nuru ya Kristo sasa hivi inakuangazia. Kwa hivi amka kwa ujasiri. Amka kwa ujasiri. Usivunjike moyo tena. Inuka, kafanye lile ulikuwa unatamani kulifanya, kwa sababu nuru ya Kristo inakuangazia katika jina la Yesu Kristo. Napenda kukaribisha wakati huu katika ibada zetu katika madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry. Karibu sana siku ya leo Ijumaa, kuna ibada inayoendelea, ibada ya ukombozi. Karibu sana katika ibada ya ukombozi siku ya leo, kukombolewa na kutolewa kwenye mifumo ya shetani inayokuzuia usitawale, inayokuzuia usimiliki na kukuingiza kwenye mfumo wa kimbingu utakao kufanya utawale, umiliki na utembee katika hali ya ushindi. Karibu sana katika ibada hii ya ukombozi ambayo inaanza saa 10. Karibu pia siku ya Jumapili. Nitafurahi nikikuona siku ya Jumapili. Karibu sana siku ya Jumapili, ukutane na mkono wa Mungu, ukutane na nguvu za Roho Mtakatifu. Karibu sana siku ya Jumapili, na huruma za Bwana zitaendelea kukuonekania kwenye maisha yako. Unatamani kufahamu kwa habari ya karama, kipawa, hujui Mungu amekuita sehemu gani? Unatamani kufahamu na unatamani kutembea, lakini kuna wewe mwingine ambaye unasema ndani yangu nilikuwa na kipawa, lakini sasa hivi hakifanyi kazi. Yawezekana kilianza kudhihirika lakini kikazimwa. Nakukaribisha sana kwa msaada juu ya karama na vipawa. Karibu sana katika madhabahu Mount Sinai, na Roho Mtakatifu atakusaidia.
Roho Mtakatifu atakusaidia na kukuisha tena katika jina la Yesu Kristo. Nitafurahi kukuona siku ya Jumapili, nitafurahi kukuona siku ya leo. Lakini pia unasema nina maombi yangu, nina mahitaji, nahitaji Apostle uniombee. Unaweza ukatuma mahitaji yako kwa namba za simu mahali hapo na Roho Mtakatifu atakuhudumia. Haleluya. Unasema nahitaji kumwona Mungu katika eneo la kiwito, eneo la kibiashara, eneo la maisha, eneo la ndoa, au na changamoto ya uzazi mahali popote, basi hakikisha unatuma ujumbe wako kwa namba hizo na utapata msaada na Roho Mtakatifu atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Tukutane siku ya Jumatatu. Ulikuwa nami Apostle Luciana, the Voice of Solution, Salem.